Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Amber Lulu. Juma Lokole pamoja na mwanadada Amber Lulu. Amber Lulu bana ameweza kuposti ujumbe hapa na watu wakasema, he, huyu mwanamke kumbe ndo akili yake hii. Anakuwa anawaza vitu vya ajabu ajabu. Nakumbuka juzi bana alionekana akiwa na mpenzi wake Mr. Boshen, na wanasema kwamba yani wewe umerudiana na yule mwanaume wako wakati alikuwa anakupiga, unakuja mpaka Instagram unaanza kulialia, amekupiga makovu kama yale unalia, alafu leo hii tena unaanza kuposti mpote. Baadaye maneno yakawa ni mengi sana, wakamwambia kwamba hivi next time kama utapigwa basi usije kwetu, usije Instagram kwamba ushauri, kwa sababu ulikuja Instagram tukakushauri kwamba fanya hiki na hiki, achana naye mwanaume atakuja kujeruhi, atakuja kuumize, kwa hiyo ni bora ukaachana naye kabisa. Bora ukaachana naye kabisa na usitaki tena kuwa naye kwa sababu utakuja umlie kipigo. Baadaye baada ya kuona vile alikuja akawaelezea watu akasema kwamba jamani, mimi sijarudiana na mwanaume, mimi sijarudiana naye kabisa. Huyo mwanaume alipita tu kumcheki mtoto, sema tu mimi nikawa nimefanya nini, nimefanya kusnap alafu nikawa nimeposti, lakini sio kwamba tumerudiana. Akawa ameelezea vile. Sasa tena leo amerudi na kitu kingine kabisa. Tunafahamu kabisa kuna toleo jipya la iPhone 13. iPhone 13 imeweza kutoka juzi, ingizo jipya, tunasema kama ni ingizo jipya in town. Wanasema wakina Diva anasema kwamba ikishafika tu lazima akachukue. Unajua kuna watu wengine wanaweza kuwaza, kwa mfano hiyo inauzwa milioni 3.7. Watu wanasema kwamba ikifika tu mimi nakuchukua, afu ukiangalia bado ana simu nyingine ambayo pia ni mpya. Kwa hiyo anakuambia yeye anapambana na fashion. Fashion ikiingia mpya anachukua. Walimshauri sana kwamba kwa nini usiweke investment, usifanye kuwekeza sehemu fulani hiyo pesa hiyo kuliko kuchukua masimu. Kama simu unayo nyingine na yenyewe ni macho matatu, tofauti ni kwamba hii hapa ni 12 Pro Max, hii ni 13 Pro Max. Kwa nini usichukue hiyo hiyo tu ukabaki unatumia hiyo 12 yako? Lakini watu wanasema kwamba tuendana na wakati. Sasa Amber Lulu naye pia amekuja akasema kwamba nashukuru sana, namshukuru sana Mungu, nimeachika kipindi kizuri, kwamba nimeachika kipindi kizuri ambacho iPhone 13 ndo imetoka. Ni mwendo tu wa maanake atatafuta ma boss, ma sponsor ambao yana pesa zao, maanake ili aweze kumpatia pesa akanunue simu. Kwa hiyo naamini kwamba endapo angekuwa na huyu mwanaume wake, hata hiyo pesa ya kununua iPhone 13 asingekuwa nayo, kwa sababu angekuwa anapewa pesa ya matumizi. Kwa hiyo anashukuru sana kuachana na huyu mwanaume ili aweze kupata hiyo simu. Juma Lokole akaja akasema, he jamani, mmemsikia lakini huyu akacheka sana. Kwa watu wamebaki wamemshangaa sana. Yaani kumbe mtu unakuwa unafurahia kuachana na mume wako kwa sababu ya iPhone, unafurahi kuachana na mpenzi wako kwa sababu ya iPhone. Wakamwambia jamani, yeye mwacheni basi, kuweni serious na maisha. Yaani kweli unafurahia kuachana na mwanaume ili ukadange upate pesa ya kununua simu. Kwa hiyo hicho kitu wameweza kumshtukia sana. Wanasema kwamba nakwambia mpaka kiote nasema wewe aisee, kwa kweli. Kwa hiyo anatuaminisha kwamba ataenda kudanga mpaka basi mpaka apate hiyo pesa ya kununua iPhone. Madada kwa kweli mna kazi. Sasa kwamba huyu naye wanawake wanapiga vita kufananishwa na misemo mibaya inayoendelea kuhusu hii simu. Yeye ndo kwanza haya bana, kwanza amechuja, hana nyimbo kabisa huyu sasa hivi. Nasema kwamba alafu ni peace kali kweli, ila kichwani sasa du zilo kabisa. Nasema kwamba Amber Lulu hamna mtu humu. Kwa hiyo anafurahia kabisa kwenda kudanga kwa sababu ya simu hiyo. Nasema kwamba madanga wamekosekana sasa, si utafanya nini sasa? Na madanga sasa hivi wa kumchota milioni 3 sio kirahisi. Maanake kama ni hivyo, mtu akishasema hivyo maanake ndio wale wanakuta anashindaga hotelini, anashinda club, anashinda nini, akishapata bwana, akishampa 200,000 anatunza. Kesho akienda akapata 500,000 anatunza, akipata 50,000 hivyo, yani mwisho wa siku mpaka anafikisha pesa ya kununua hiyo iPhone, hiyo iPhone 13 Pro Max. Watu ambao sasa wanakuambia ndo habari ya mjini, madada watateseka sana. Madada jamani, ila sio poa. Mimi naomba tu wafanye kazi, kwa sababu ukianza kuwaza kama dada yetu hapa Amber Lulu anasema kwamba anafurahi sana kuachana na mwanaume kwa sababu ameachana naye kwenye kipindi kizuri ambacho anaenda kupata iPhone macho matatu, iPhone 30 Pro Max ambayo imetoka toleo jipya.
Anafurahia kwa sababu angekuwa kwenye ndoa, angekuwa na mpenzi wake yule ambaye ni Mr. Boshen, asingeweza kupata hiyo simu kwa sababu huenda mwanaume wake ni bahili, alafu pia angenunua ile simu na angeulizwa umetoa wapi? Umedanga ndio upate hiyo simu, sio? Kwa hiyo huyu anasema kwamba jamani sasa Marinda, jamani. Huyu anasema kwamba hizo sehemu zake za siri safari hii hazitaongea kwa kweli. Anasema kwamba yani hapo anajiona anayaona jicho moja alafu sponsor anampa iPhone. Anasema kwamba yani hapo anayoa, nisema hatari sana kwamba hapo anatumika jicho moja lakini sponsor anakuja ndo anampatia iPhone. Kwa hiyo anasema kwamba du jamani, dunia inaenda kasi kweli. Yaani unajitangaza hata mbele za watu kwamba unafurahia kuachana na mwanaume ili uweze kupata iPhone. Du, hii dunia hii. Anasema kwamba jamani, atabemenda mtoto huyu jamani. Jamani watu wa karibu mshauri asije akakurupuka kufanya mambo hayo afa akamharibu mtoto bure akashindwa kukua na kutambaa. Anasema kwamba itabidi tutoe tena hilo linda lingine. Anasema kwamba nampenda Amber Lulu, mjanja, hana shida ya kutangazwa, anajitangaza mwenyewe. Nadhani mshajua dada yetu anahitaji mtu gani, sio? Anasema kwamba huyu mwanamke atadanga mpaka basi, sijui kama ataweza kutulia. Mwenzie Gigy Money akiwa na mwanaume mmoja anatulia kabisa, lakini yeye ndo huwa hawezi. Anasema kwamba unapenda ukiwa okay, anatangaza kwamba mwendo wa kutembeza tu mpaka ni hatari sana. Anasema kwamba yani huyu akikiki yake yani huyu akikiki yake ishaga ishaga kwenye hapana, huyu anaandika vitu vya ovyo. Wanasema kwamba nampenda Amber Lulu, anasema kwamba tuwakilishe Amber Lulu aisee, lakini connection haizingatiwe. Tunaomba jamani usiache kutupa connection. Wanasema kwamba huyu anaumia sana kuachwa, ndio maana akili imeshaburugika. Wanasema kwamba mbona anajipromote sana, kwani akashamisi. Wanasema itabidi tutoe tena hilo linda lingine. Wanasema kwamba huyo naye kila siku ameachika, amekuwa matangazo. Wanasema kwamba hadi ifike milioni 4 atakuwa kwa baada apate hiyo pesa milioni 4 ya kununua iPhone atakuwa tena sio Amber Lulu, atakuwa ameshakuwa mtu wa ovyo ovyo sana. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Juma Lokole baada ya kumposti ujumbe wa Amber Lulu. Anasema kwamba anashukuru sana kuachana na Mr. Boshen kwa sababu ameachana kwenye wakati sahihi. Ameachana afu zinaingia simu mpya na yeye anaitaka hiyo simu. Kwa anafanya nini? Kwa ni mwendo wa kudanga mpaka anapata naye simu kama hiyo, simu kali. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau subscribe na ili uendelee uwe mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu.